Na sisi tumekuja hapa viongozi wa jimbo, viongozi wa mkoa na kanda pamoja na taifa. Dhumuni na nia ya kufika hapa ni kuiomba dua kwa ajili kwanza ya chama chetu, chama ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania, lakini vile vile kimebeba imani ya watu wengi, hasa ambao kesho yao wameikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile pamoja na watu wote ambao wapo, pia tumekuwa na mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Taifa, Wakili Mahinyila, ambaye amejumuika nasi kwenye dua hii kwa sababu ya mazingira lakini sio tu yeye, aliambatana na naibu katibu mkuu wa baraza kwa sababu ya muktadha wa dua na itifaki, yeye yuko kule nyuma, ni mdada. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa afya na uhai. Lakini jambo la pili, hii dua ililenga kumuombea mwenyekiti wetu ambaye yuko gerezani. Kwa tunavyofahamu kwamba ni suna katika Uislamu na ni suna ya Mtume Muhammad sallam kuwaombea dua wale ambao watakuwa wanapitia mazingira magumu, na sisi wanaobaki nyuma yao tunawatengenezea njia ya wao kuwa katika mikono salama. Tunaamini wanadamu wanawaza na wanaamua kwa ajili ya watu, lakini Mwenyezi Mungu anaamua zaidi dhidi yao. Sasa lengo la dua yetu ni kuikabidhi kwa Mwenyezi Mungu ili yeye aingilie kati, aamue kwa sababu zilizoko mbele yetu. Mwenyezi Mungu tumemlilia na wote tumetia nia hapa kwa ajili ya dua yetu, na sana tulilenga sana vitu viwili ambavyo nimevitaja. Mosi, chama chetu ambacho kinapigwa huku na kule, lakini jambo la pili, mwenyekiti wetu ambaye yuko gerezani kwa kesi ambayo ni ya mchongo au ni kesi ambayo haina mashiko. Sisi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu akiamua ni baina ya kafu na nuni, ni kun fayakun. Mwenyekiti wetu anakuwa huru na sisi tunaendelea kufanya movement ambazo tunazifanya. Huu sio unyonge. Wengine wanaweza wakatafsiri kwamba ni unyonge, kwa nini watu wanaamua kuwa wanyonge? Lakini alimul ghaibi wa shahada, Qur'ani inatuambia ni Mwenyezi Mungu. Mwenye kuijua kesho yetu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa sababu na sisi tumeikabidhi, tunaamini dua ya watu wengi ni dua inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kati yetu hapa tupo watu wa aina tofauti tofauti. Kuna mtu mwingine ana dhambi kidogo, kuna mwingine ana dhambi nyingi, kuna mwingine hana kabisa, kuna mwingine anafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda, kuna mwingine akiamka asubuhi yeye anafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anamfurahikia. Tumejumuika naye kuomba hii dua kwa pamoja, kwa sababu mmiliki wa mbingu na ardhi ni Mwenyezi Mungu. Basi ile shani yake aidha kupitia kwangu au kupitia kwa mtu mwingine ishuke na ikatengeneze usawa pale ambapo usawa haupo. Kufanya hivi ni jambo la muhimu zaidi, na mimi nashukuru kuwa sehemu ya hii dua. Kipekee nisiwe na maneno mengi sana. Kila sifa njema anaistahiki Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, ambaye ametufikisha sisi hapa na ametujalia tuwe katika yale ambayo yeye amekusudia tuwe. Mwisho, kuna mazingatio ambayo yanatokana na aya ilikuwa ikisomwa sana na Mwenyezi na Sheikh hapa kwamba wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Aya kubwa sana ambayo pengine mazingatio yake ni mazingatio makubwa sana, ila kwa muktadha wake tuseme kwamba wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Hii ni aya muhimu sana kwa watu ambao wanapitia changamoto na ambao wanaamini wenyewe sio kitu isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo anaweza kuwasimamia. Baada ya kuyasema hayo, nadhani kwa niaba ya Gongo la Mboto, mimi kama mwenyekiti, lakini vile vile na mzawa na katibu, ni kuombe mwenyekiti.
Naitwa Deogratias Mahinyila. Mimi ni mwenyekiti, nimepata bahati ya kuwa mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Huwa tunaitwa BAVICHA sisi. Sasa jambo la kwanza niwashukuruni sana kwa hii dua ya leo. Nawashukuruni sana wote mlioiandaa.
Naamini dua hii Mwenyezi Mungu ameipokea na tutakwenda kuona matokeo ya hichi ambacho tulikuwa tunakifanya kwa imani. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana na niwapongezeni sana kwa kuwa na wazo hili. Sisi kama binadamu huwa tunawaza vitu vingi sana. Lakini kwa akili zetu tunapoishia sisi kufikiria, pengine mawazo yetu yakawa yamefika eneo fulani, ila Mwenyezi Mungu yeye huwa anayaona hata yale ambayo sisi hatuyaoni. Kwa hiyo pengine na kila mmoja sisi kama chama tunafahamu mambo ambayo tumekuwa tukipitia kwa sasa. Ukweli ni kwamba kama chama tunapitia mambo mengi sana. Sasa hivi tunashuhudia kama ambavyo ilikuwa nia pia ya dua hii, mwenyekiti wetu wa chama taifa tunajua yuko gerezani kwa kesi ambayo inafahamika duniani na hata huko inafahamika kwamba ni kesi ya uongo. Kwa hiyo yuko gerezani na sisi kama hivi tunamshtakia Mungu kwenye haya ambayo anafanyiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa. Lakini pia tunafahamu kuna madhila mengi ambayo chama chetu kinakumbana nacho. Sasa hivi ziko amri mbalimbali zinatolewa na wenye mamlaka dhidi ya chama chetu. Wako ndugu zetu, wako vijana wenzetu wengi sana wanapotea, wajulikaniki walipo. Ipo mamlaka ambayo ina jukumu la kuhakikisha watu wanakuwa salama, lakini kwa kweli hatuliziki nayo. Sasa maamuzi kama haya ambayo tunayafanya, au ukiona binadamu wameitana wanafanya dua, kama alivyosema katibu mkuu wa baraza, huu sio unyonge. Huu sio unyonge kabisa. Kuna siku nilikuwa naongea na katibu mkuu, nikaa namwambia katibu mkuu wa BAVICHA, nikaa namwambia kwenye hii hali tunayoipitia, hivi ni neno gani la faraja tunaweza tukaambiana? Akawa ameniambia kwamba akawa amenipa andiko kwamba ukisoma hata katika Qur'ani sura ya 3 ukisoma aya nambari 54 anasema maandiko yanasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu wanapanga mipango mingi dhidi yenu. Na sisi kweli kama chama tunaona iko mipango mingi sana tunapangiwa na yako mashambulizi mengi sana tunafanyiwa na hao wenzetu. Lakini wanasema maandiko yanasema na Mwenyezi Mungu anapanga dhidi ya hao ambao wanawapangieni hayo wanayoyapanga. Kwa hiyo na haya mambo walipaswa kuyaelewa watu walioko kwenye mamlaka, watu wa CCM, watu wa serikali na wenyewe pia walipaswa kufahamu kwamba yoyote wanayoyapanga dhidi ya Chadema na Mwenyezi Mungu pia na yeye anapanga dhidi yao. Na sisi tunavyofanya dua kama hii, maana yake tunaendelea kumshtakia Mwenyezi Mungu, tunaendelea kuonesha maumivu tunayoyapata, na tunaamini na wao lazima wafahamu tu kwamba wao kama wanafikiri wana mipango bora au wana mipango ya kutuumiza kwa kiwango hicho, wafikirie tu pia Mungu ndo mkuu wa mipango yote kama anavyosema mwenyewe, na yeye atapanga tu dhidi yao. Pengine wasiyaone maumivu au wasione kama kuna chochote kinapangwa dhidi yao leo. Wakati wa Mungu ukifika, Mwenyezi Mungu akiamua na yeye kunyanyua mkono wake, nafikiri wataelewa vizuri radha na hasara ya yale ambayo wamekuwa wanayapanga dhidi yetu. Kwa hiyo na mimi ninaomba niwatie neno la faraja ndugu zangu wanachama wa Chadema, vijana wa Chadema Tanzania nzima. Narudia tena, hichi tulichokifanya sio unyonge. Hichi tulichokifanya wakati tunatafakari na sisi kuchukua hatua nyingine za kibinadamu, kutekeleza kile ambacho tunahisi kama binadamu tunaweza kukifanya, lakini muda huo huo tunafahamu kwamba hatuwezi kuwa na nguvu kuliko Mwenyezi Mungu. Kwa wakati huu pia tunamshtakia Mwenyezi Mungu, pengine yeye anaweza akawagusa kwa namna ambayo wataelewa kwamba huku duniani na haya maisha ni zawadi tu ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, na wao sio waamuzi wa chochote. Kwa mimi niwashukuruni sana kwa dua hii, na nashauri tusiendelee kuacha kufanya dua, kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo aliyetuleta duniani na yeye ndo anayejua mwisho wetu utakuwa ni upi. Kwa mimi niwashukuruni sana sana, sijui niseme nini kuhusu kuwashukuru, lakini naamini tutaendelea kufanya hizi dua nyingi na nyingi, na naamini wanasema ukiona kiza kinaongezeka ujue kuna karibia kucha. Mimi binafsi imani yangu kubwa ni kwamba hawa watu wameshafika mwisho wa kufikiri na wameshafika mwisho wa kuendelea kutawala, kwa sababu hawana uhalali wowote ule. Kwa hiyo haya yanayotokea ni dalili za watu waliofika mwisho. Kwa mimi naamini tusipokata tamaa, tukiendelea kufanya tunachokifanya, njia ya ukombozi na ukombozi umeshafika. Ndio maana ukifuatilia hata vyombo vya habari sasa hivi utaona na wao huko wameshaanza kufarakana. Kwa hiyo tukiongeza dua, tukiongeza mapambano tunayoyafanya, naamini kesho yetu ni njema Na hatutakata tamaa kwa kweli. Sisi vijana wa Chadema hatutaweza kukata tamaa kwa namna yoyote ile, kwa sababu tunaamini Watanzania wanatuunga mkono. Tunapata sapoti kubwa sana ya Watanzania. Hatutakata tamaa. Chochote watakachotufanya kitawapa amani. Kama wao wanaua, kuwa mtu haikupi faraja hata siku moja. Wao hawana amani kuliko sisi amani ambayo tumeikosa. Na tunaamini wataendelea kukosa amani kwa sababu mikono yao imejaa damu, mikono yao imejaa dhambi, imejaa mambo maovu na makubwa sana kwenye taifa hili. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukiendelea kufanya tunachokifanya, tutaifikia tu hiyo nchi ya ahadi, tutafikia huo ukombozi ambao tunautafuta. Na washukuruni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.